Kitu kinaweza kikafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alright? So tunasoma Yohana, wewe ambaye ndio unaingia. Yohana 11 mstari wa 20 hadi 22. Alright? Na neno tukasema linasema hivi ya kwamba hata sasa Mungu anaweza akatenda. Sasa sikiliza, nataka ni kuencourage katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka niweze kuencourage mtu na neno hili ya kwamba wakati mwingine tunakuja na maswali mengi, tunasema Mungu, kama ungelikuwa hapa hili jambo halingefanyika. Mungu, kama ungekuwa hapa haya mambo hayangekuwa hivi. Mbona Bwana umechelewa? Na tunakelelesha Mungu, tunakasirikia Mungu ya kwamba Mungu ulichelewa, ungekuja kitambo. Kama Mungu ungeshuka tu wakati ambapo nilianza kukuita, kwa sababu Mungu wewe unatuambia kwamba unaona kila kitu na ya kwamba Bwana unaweza ukazuia. Kwa nini Bwana haukuzuia hii ajali? Kwa nini Bwana haukuzuia hilo jambo lisifanyike? Na wakati mwingine tunahisi ya kwamba tumekuwa wasted, wakati mwingine tunahisi ya kwamba tumechelewa, ni kama Bwana amedelay. Today I want to encourage somebody katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka uwe na imani. Hata pia mimi imani ya Martha inanipatia changamoto. Tuwe na imani kama Martha ya kwamba ni kweli Yesu umechelewa. Verse 22 ndio key verse, akamwambia ya kwamba na hata sasa, that even now, ninaamini ya kwamba chochote ambacho unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu atakutendea. Hivyo ndivyo ninaamini. Japo ninaona kana kwamba umechelewa, but ninaamini ya kwamba even now chochote ambacho unaomba Baba ni atakupatia. Hiyo ni imani. Na nataka leo hii tuweze kupata changamoto ya imani kama ya Martha, ya kwamba ni kweli mwaka ndio unaelekea kukamilika, unaelekea kuisha. Kuna mambo ambayo nilikuwa nimeomba Mwenyezi Mungu atende na hayajatendeka. But I know that even now Bwana unaweza ukatenda. Hey, hallelujah. I know that even now watu wanaweza kuwa wamesema mambo mengi Bwana, na inakaa ni kana imekwisha. Ripoti ya daktari inaweza kuwa imekuja ikisema hivi, sijui Bwana nifanye namna gani, but I know that even now Bwana unaweza ukabadilisha mambo. Tunahitaji kuwa na hiyo imani that all is not lost. Shetani asikuhubirie akuonesha kwamba it is lost. Shetani asikuhubirie akuonesha kwamba umepoteza, ya kwamba sasa hautawahi toboa, mambo yako yamekwisha. Nataka mama baba ujiambie ya kwamba but even now, hallelujah. Wengi wanaweza kuwa wameconclude wakasema ya kwamba haitawahi fanyika. Familia yetu inaweza Baba, nimeombea familia Baba uibadilishe, mambo yabadilike, sio ni kana kwamba inafanyika. Ninahisi Bwana kuishiwa na nguvu, lakini ninajua ya kwamba even now unaweza ukatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mtu ambaye anahisi kana kwamba maisha hayasongi, kana kwamba amechelewa. Ninataka leo hii nikuhimize, leo hii chukua neno hili ya kwamba but even now, I tell you, even what? Even now. Hebu tusubiri kidogo pale.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Rais William Ruto kuhudhuria mkutano wa mabadiliko ya hali ya anga nchini Tanzania leo hii. Kila mwanafunzi wa darasa la 8 atapata nafasi kujiunga na shule ya upili. Wizara ya Elimu yatoa hakikisho. Edwin Simiyu atakuwa hapa in the next 10 minutes kutupatia habari hizi za Radio 47.
Vidokezo vya habari za Radio 47. Neno mwangaza wa imani.
So nataka tuweze kumalizia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi tunakuwa so much discouraged ya kwamba kama Mungu angelikuwa hapa, kama haingefanyika hivi, na tunahisi kana kwamba everything is lost, na shetani anatuhubiria sana kutuonesha kwamba indeed it is lost. Unajua ya kwamba indeed it is lost, you will never recover. Ya kwamba maisha yako yamesonga, miaka yako imesonga. Wewe ambao umekuwa ukisubiri ndoa na kuonesha kwamba sasa wewe na huu umri wako utawahi pata mtu. I want you to preach. I want you to preach to yourself. Nataka uambie adui ya kwamba even now bado Mungu anaweza akatenda. Lazima even now, hata sasa, hilo neno lituingie vizuri kabisa ya kwamba hata sasa Ninaamini ya kwamba Baba unaweza ukabadilisha. Ripoti imekuja namna hii, sijui Baba nitakuwa namna gani, lakini ninaamini ya kwamba hata sasa inaweza ikafanyika. Nataka ujiite mkutano wikendi hii. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya every Himizo Friday. Kuanzia dakika hii ukishapata neno, jite mkutano. Ni mambo gani ambayo unaona kana kwamba yanakawia? Ni wapi ambapo umemtetesha Mungu, ukamkelelesha Mungu, ukaambia Mungu kama ungefika kitambo, kama ungekuja jana Bwana, hili halingefanyika. Kama ungejibu maombi yangu 2 years ago Bwana, singekuwa ninachekwa hivi. Nataka ujite mkutano, unyamaze tu polepole, na ujirudie na ujiambie, mama, baba, ninajua ya kwamba ndio ninaweza kaa kana kwamba nimechelewa, lakini ninajua ya kwamba hata sasa Bwana unaweza ukatenda. Na by the way, Yesu alifanya na muujiza ukatendeka. So we are assured ya kwamba hata sasa bado muujiza unaweza ukatendeka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Be encouraged, mwanaligi.